Hi guys, saseni, hope mko poa, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. So guys, nimeona hii issue watu wanaongelea about the Vivian Otieno na huyu mdema anaitangwa Sheila na mamake Vivian Otieno. Dem alikuja akafanya videos ambazo zilienda viral akisema mamake ni mgonjwa, walitaka help wapate 4.5 M aende India atibiwe. And hiyo kitu imeacha watu wengi na maswali sana, nikiwa one of them. I'm not saying si mgonjwa, maybe ni mgonjwa, I don't know. But hiyo kitu imeacha watu wengi na maswali sana. Vile nimeenda Facebook nikapata admin wa Tuko alipost hiyo kitu. Vile admin wa Tuko alipost, the Vivian, huyo mwanamke anaambiwa ni mgonjwa, haezi amka kwa kitanda, eti alimtext akiwa mkali akamwambia, "Pull down the post, delete your post umeposti kwa Tuko, sitaki kupostiwa." Sasa mimi nilikuwa nauliza guys, if ukweli this lady is very sick, kwa nini alikataa postiwe Tuko? Why? Watu wengi tunajua that Tuko husaidikia watu wengi kabisa. Tuko inasaidikianga watu wengi kabisa. Kwa nini alikataa kupostiwa huko? Hmm? Inspector Vivian. By the way, Vivian ni inspector ameoleka na askari. Sasa huyo kwa nini alikataa postiwe huko? I don't know guys, but ilikuwa 2022 mwezi wa 10 date 20, is it 24? Yeah, huu mama alikuwa kwa Pastor Kakande Uganda. Vile alienda huko alisema that ako na visa za kwenda US. Ako na visa, wanataka kwenda US. And after kutoka hiyo maombi, the same same year 2022 November, I don't know, date 29, huyu mama tena alipost akiwa airport akisema naenda America. So guys, I'm like, if alikuwa ameenda America and then what happened? What happened guys? And even today, some few minutes ago, kuna mtu amepost akimwambia congratulations sijui about visa ya kwenda US and all that, and I'm like, guys, how? You know, kuna shida moja sisi Kenyans tunakuanga nayo. These people wakishakuwa popular, they want to become celebrities na pesa ya watu. Na sijasema huyu mama si mgonjwa. Hiyo kitu tumeona for long. Tulianzia na Shepherd. Shepherd ni nani hakuchangia Shepherd? Ni nani hakulia juu ya huyo mwanaume? Ni nani hakumsupport? Mi personally nilikuwa najikaza nifungue live juu yake, but nikashindwa juu wakati mwingine niko kazi, so kuingia live hizo kwanza michango for long time sitaweza, cause naweza ingia live anytime nimeitwa na Waiguru wangu, so sikuweza. But nilikuwa na msupport even kwa group nilikuwa ya WhatsApp. And ikatana utaji guys, the guy was never sick. Alitaka tu pesa. After kupata pesa alitaka akabuy gari. What happened? Si alitoka kwa media. Sasa hatumuonangi. Nao kukuja mwingine and watu wanajaribu kusaidia without proof that huyu mtu ni mgonjwa. To make the matter worse, huyu mwanamke ni inspector, ameoleka na askari, meaning they can fake anything. So niliona mtu fulani akisema eti alienda na aliona hizo mabarua za hospitali. What if they faked them? I'm just asking, what if? I don't know, but we Kenyans, we have to be careful. Tumezoea sana hao ma celebrities ama watu ma famous famous wa Kenya kukua beggar. Ubasa wa Kenya ni kukua beggars. Some people pretend to be watu wakubwa sana just because wako na followers wengi, and you people have to know that just because uko na followers haimaanishi hufai kufanya kazi. Just because umejulikana Kenya haimaanishi you should eti stay back eti utegemeange watu, no. Aka kadem niliona kako na blue tick kwa Facebook. Umejulikana sana yes, but haimaanishi unategemea watu in everything. Juu watu wengine wanachukulianga social media nowadays imeanza kuchukuliwa like it's a place where you go una fake story zako, una fake ma story zako. Si kuna hii story ingine ilikuwa ya Peter, sijui Peter Karanja, ilikuwa bado ya uongo guys. Mtu anakuja social media na fake story zake, anapata mpesa, na akishapata pesa ana disappear. Sitaongelea story hiyo Vivian sana. Juu sijui kama ni mgonjwa, sijui kama kuliendaje, but as for me kivyangu, nimefuatilia posti zake za Facebook vile zimepost account.
Akaunti yake na ya watoto wake wawili na huyo bwanake, vile wanaposti vitu, vile tu ukifuata hizo vitu vile zinapostiwa utaona hapa kuna ugonjwa. Cause ukienda kwa page ya msichana wake Sheila, January hapo I don't know tarehe ngapi, aliposti that mamake ako hospitali and picha ziko pale za mamake akiwa hospitali. The same same January mamake alipost akiwa kwa beach akiswim, akienjoy, akisemanga eti happy new year sijui nini and all that. So I'm like, how comes huyu mama alikuwa swim pale, alikuwa kwa ile page ingine alikuwa vizuri sana, lakini ukifika kwa hii page ya msichana wake ambao ni page iko na followers wengi ama inajulikana sana, amekuwa kwa kitanda ni mgonjwa. Nikafika kwa posti ingine tatu, posti tatu za siku moja, amevalia one dress, dress moja ya black. Posti ya kwanza amepost akiwa OC akienda kuangalia shushu yake, then ameweka rest in peace grandma. So alikuwa shushu yake alikuwa anaenda kuvisit hospitali, amepiga picha akiwa hapo kwa hospitali. Posti ya pili amepiga picha akiwa kwa gate akiwa amevalia bado ile dress yake ya black, bado ameivalia. Picha ya tatu amepiga picha akiwa kwa kitanda, ni mgonjwa, amevalia ile dress. And I was like, how is this possible? Within one day umeposti picha tatu with different captions. Ako kwa kitanda ni mgonjwa na ni one day, ni hiyo siku ako si ameenda kuangalia shoshu yake, ako kwa gate ya kwake, ako salama kabisa, amepost apigwe picha. I don't know guys, but mimi sijui Kenya ni lini tutakuwa serious, ni lini watu watajua tukiwa kwa shida. Manake Kenya sana, Kenya siku hizi tumezoea na hao watu ma celebrities ama hao watu wakubwa kufeki ma story kukuja kuanza kuomba media. Mimi as for me nimezoea hivyo. Nikiona kitu kwa media nakuanga very careful cause I know you Kenya wanaweza fake anything. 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 Kama Shepherd aliingia ndani ya mashine ICU. I fear Kenyans. I fear Kenya. Kama kuna ule mama mwenye alikuwa ilikuwa story ya last year, but one mama fulani alikuwa na kioxygen. Hey, na ni uongo guys. We have to be careful guys. We have to be careful. Mimi kwanza vile huyo mama nimemuona kwa Pastor Kagande, nimeona like the drama queen. Drama queen and I don't know, alienda kwa madhabahu ya wenyewe karibu ajiombee badala atulie aombewe. Ni maybe ni drama, mimi niliona ni drama queen ama maybe wanatafuta pesa ya kwenda kuanzisha life USA. Sijui guys, but wenye mnaleta hiyo story aki, ebu chunguzeni, chunguzeni haki. By the way guys, kuna kitu nafaa kujua. The moment mnaleta vitu fake fake zinakuja kwa social media, zinazuianga mtu mwingine ako mgonjwa kabisa mahali. Kumbuka story ya Shepherd vile ilikujanga, ilizuia jamaa mwingine alikuwa na cancer disease, sijui cancer, skin cancer, skin cancer alikuanga TikTok. Sikumbuki alikuwa anaitwa aje huyo jamaa. Shepherd, hiyo kuchangiwa yake ya uongo ilizuia huyo jamaa kusaidika na huyo jamaa alikufa guys. So if you are out there, ebu avoid to make any mistakes in the name of helping. Ni vizuri sana kusaidia guys, but hebu tukue careful, tujue tunasaidia wapi. Saidia mahali pesa yako itasaidia, but si mahali pesa yako itaenda kucheza raha ama kununua gari kama vile Shepherd alinunua gari. Wakenya tuachange kubebana vibaya. You guys, kuna watu wanachokanga kupata hiyo pesa. Tukuange careful guys. Thank you so much for watching.